Naitwa Dr. Chris Mauki hapa, karibu sana katika channel hii ili uweze kujifunza baadhi ya mambo ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Watu wengi ambao wanakuja katika channel hii wamekutana na mambo yaliyobadilisha maisha yao katika maeneo matano: familia, ndoa, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi. Haya ni maeneo ya calling, maeneo yangu ya wito na maeneo ambayo ndani yangu nimepewa mzigo mkubwa wa kuyazungumza na kuyafundisha. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu na kile kilicho picha ya kengele, utakuwa unapata videos wakati tuna upload. Kama ni mara ya kwanza, una swali, una kitu, andika pale chini. Nikipata nafasi huwa napita pita kujibu maswali mawili matatu ya baadhi ya watu. Inawezekana sijajibu la kwako, lakini najibu maswali machache ya watu wengine. Watu ni wengi sana, lakini napopata neema ya kupita basi najibu maswali mawili matatu. Kama umefaidika na video hizi, mkaribishe rafiki, mkaribishe jirani, au mtumie, umwambie asubscribe pia ziweze kuwa bora na faida katika maisha yake. Leo naomba nikupe topic inayosema ngazi nne kwenye maisha yako ya kiuchumi, au ngazi nne utakazopita kwenye maisha yako ya kiuchumi, au ngazi nne unazoweza kupita kwenye maisha yako ya kiuchumi. Ngazi nne ambazo unaweza kujikuta umezipitia kwenye maisha yako ya kiuchumi, na nitakwambia zipi ni nzuri na zipi ni mbaya. Sasa ni vizuri katika ngazi hizi nne uepuke ngazi mbili. Epuka ngazi mbili, epuka kabisa ngazi mbili nitakazokwambia zitakuathiri kwenye maisha yako. Ngazi ya kwanza ya uchumi ni ngazi inayoitwa struggling. Struggling ni ngazi ya kwanza ya watu wengi kiuchumi, ambayo bahati mbaya sana wengi tuko hapo kwenye ngazi ya kwanza struggling. Hapo wengi tunajitafuta kiuchumi. Huna kazi, una struggle na maisha, unapata kazi, mshahara mdogo, mambo hayaendi, vitu vingi unashindwa kufanya kwenye maisha yako kufuatana na ule mshahara, unahangaika kutafuta kazi nyingine hupati, unapata kazi ambayo hela inaishia kwenye nauli. In a nutshell, una struggle. Yaani kiuchumi una struggle. Kuna vitu vingi ungevitamani lakini huwezi kuvifanya na mshahara wako. Kuna vitu vingi unavitamani lakini huwezi kuvifikia kwa mshahara wako. Yaani maana yake mshahara wako unashindwa kugusa mahitaji yako ya maana yote. Kwa hiyo unabaki kuishi kwenye basic needs, unalala, unakula, unavaa, basi. Kwa nini? Una struggle. Hata wale unaoona wenye uchumi mzuri walianzia hapo, ni stage ya kwanza, lakini bahati mbaya ina watu wengi, na kuna wengine mpaka wanakufa wako kwenye stage hiyo ya kwanza ya kustruggle. Muombe Mungu sana akutoe kwenye hiyo stage na kukufanikisha zaidi kutoka kwa hiyo stage, itakusaidia maishani. Na kama we ni baba au mzazi, jitahidi kuwasaidia watoto wako pia waanzie juu kidogo ya ulikoanzia wewe. Kama ulianzia kwenye kustruggle muda mrefu, basi wasistruggle muda mrefu sana, na ikiwezekana wasistruggle kabisa. Uwasaidie mbinu za kuanzia juu kidogo kuliko wewe. Ngazi ya pili inaitwa comfort, au ngazi ya kujiweza, ngazi ya kujimudu. Unafahamu comfort inaleta neno comfortability, comfortation. Una maisha mazuri ya faraja, ya neema, ndio comfort. Hii ni ngazi ambayo wachache wanafika, wachache wanafika, wachache. Wale waliofanikiwa kutoboa kule kwenye struggle, wakaanza kupata mshahara mzuri, kazi nzuri, kagari kamoja, vigari viwili, nyumba ya sasa ametoka ya kupanga ameenda ya kwake, wanaingia kwenye comfort. Yaani hawana maisha ya luxury sana, lakini wanajiweza, wameanza kujipata, wanajimudu. Ana uwezo wa kula anachokitaka, ana uwezo wa kwenda kula hoteli anayotaka akiweza, ana uwezo wa kwenda holiday, watoto wake wanasoma shule sio mbaya, ana gari moja au mbili, au ana uwezo wa familia yake. Sasa huyu kuna vimahitaji kashavivuka, yuko kwenye level ya comfort. Hii ni level nzuri ambayo nakushauri pambana ufike, muombe Mungu ufike. Ni level nzuri. Maswali mengi yameshajibiwa hapa, huna maswali mengi na lawama nyingi, kuna vitu unamudu hapa. Comfort, unakuwa a bit comfortable. Level ya tatu inaitwa extra, inaitwa luxury. Luxury Sasa luxury ndio level tunasema ya level ya anasa sasa. La anasa. Sasa sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Hapa unaishi maisha kidogo ya anasa. Yaani una zaidi ya unavyovihitaji. You have more than what you need. Kama unachohitaji sana ni gari moja kwa ajili ya kwenda sehemu na kurudi, wewe una mawili, una matatu, uko kwenye level ya luxury. Yaani unaweza ukatoka ukaenda sehemu na lingine gari liko pale. Yaani unaweza ukawa na gari ambalo unasema hili ni la kwenda kwenye sherehe au kanisani Jumapili, hili ni kwa ajili ya watoto kwenda shule. Hiyo ni level ya luxury. Wakati mwenzako ambaye ana need ile moja ndio atafanya mambo hayo yote. Sasa hivi mna zaidi ya moja, kwa hiyo sio tu unampeleka mke wako afu unaenda kazini, ana uwezo wa kwenda na la kwake na wewe ukaenda na la kwako. Na watoto wakapelekwa na la kwao ikiwezekana. Hapa unaweza kupeleka mtoto nje ya nchi, sio tu ndani ya nchi. Una akaunti zaidi ya moja ya benki na zote zina hela kidogo angalau ipo. Unaweza kuangalia akaunti hii, check akaunti, check akaunti, check akaunti ile. Una vyanzo vya kipato zaidi ya kimoja na zote zinakuletea hela. Uko kwenye level ya tatu, luxury. Kumbuka, you got more than what you need. Una ziada ya kile unachohitaji. Sasa kumbuka kuishi maisha ya utaua na ya kumpenda Mungu katika hii ili uweze kubarikiwa, kwa sababu ile ziada yako shiriki na watu wengine, gusa maisha ya watu wengine, bariki watu wengine wenye uhitaji pia. Usijilipikizie wewe tu unatafuta laana. Level ya nne na ya mwisho inaitwa extravagance. Sasa hapa una zaidi ya unavyohitaji, alafu unatumia vibaya, unatapanya. Haya ndio maisha ya zaidi ya ukwasi. Yaani una vingi mpaka unashindwa kujua uvitumiaje. Una vingi mpaka unashindwa kuwaza nafanyaje. Hawa ndio wale watu utasikia amesafisha gari na pombe. Anachukua pombe anamwaga. Anarusha hela kwa watu. Anakula vyakula kidogo anaonja anaacha. Anaenda sehemu kulala na marafiki hotelini. Timu yake ikicheza anakuwa na meza kadhaa, anawanywesha watu. Hiyo ni level ya tano, ya nne inaitwa extravagance. Sasa nisikilize kwa makini. Level ya kwanza struggling sio nzuri kwenye maisha yako. Na level ya nne sio nzuri kwenye maisha yako. Ziepuke hizi level, zitakusaidia. Kwa nini? Level ya kwanza itakufanya utende dhambi, kwa sababu mtu anaye struggle, ndugu yangu, anatenda dhambi kirahisi sana. Ni rahisi kupokea rushwa, ni rahisi kusema uongo, ni rahisi kuiba haki ya mtu, ni rahisi kudhulumu, ni rahisi ukawa unatubu kila siku kwa sababu una struggle. Uchumi, tumbo linakulazimisha. Ni rahisi kuwa chawa, ni rahisi kusema ndio tu na kumpendelea na kufagilia bosi hata kama anakusengenya, kwa sababu huna hela, huna uwezo, unatafuta hela ya chakula. Level ya kwanza ni mbaya, epuka, inafanya utende dhambi mara kwa mara. Level ya kwanza pia inakuzuia kukua kiuchumi, unashindwa kwa sababu una struggle. Level ya nne ubaya wake ni kwamba itakushusha kirahisi kwenye level ya kwanza. Watu wengi waliowahi kufanikiwa wakaanza kuishi maisha ya extravagance walirudi kustruggle, walirudi kule chini. Nenda hata kwenye Biblia, mifano ni mingi sana. Nenda hata kwenye maisha, mifano ni mingi sana. Huwezi kukaa kwenye mafanikio muda mrefu kwa sababu utarudi kwenye uhitaji mkubwa sana, kama yule mwana mpotevu. Maandiko yanasema akatapanya mali yake kwa maisha ya anasa. Level ya nne hiyo, extravagance. Anakula na wadada wote, yani unakaa na wadada watatu wanne wote, huyu anatoa hela, huyu huyu anatoa hela, huyu anatoa, wote wako ni wakwako, wote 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 wote. Na ukienda hotelini unaenda na wote, si unawapa hela? Ghafla maisha ya uhitaji, unaenda kula na nguruwe na unafanya kazi kwa nguruwe, mwisho wa siku unasema nitarudi kwa baba yangu. Si mpaka upate wewe neema ya kurudi kwa baba yako. Wengi wanafia hapo, ukiwa na wale wadada wanafia kwa nguruwe kule, maisha yanapotea, wanakufa kabisa. Hizi level nne zitakusaidia kwenye uelewa wako wa maisha ya kiuchumi. However, jitahidi uishi level ya pili na ya tatu kwenye maisha yako, itakusaidia sana. Naitwa Dr. Chris Mauki.